Hii lengo yetu sana ya kukutanisha hii jamii ni hii jamii kujuana, kwa sababu hii jamii tangu Isiolo tumekaa zaidi ya maka zaidi ya 40, 50, 60 tulikaa, hatujawahi kutana hivi. Hii pati ya jamii hii ya Rerkule tulikuwa tuko kando, na ilikuwa tunakuwa na miongoni ya majamii zetu tu ya Garre, tunaishi pamoja, tunakaa pamoja, lakini tukawa tumeona kwa baada hiyo muda hiyo yote sisi tuko ndani ya majamii. Jamii yetu wanasema sisi ni watu kidogo, ni watu wachache. Kwa hivyo sisi hakuna kile ambaye kwa hii kaunti ya Isiolo kama jamii ya Garre ambaye pati moja hii ya Rerkule faida yetu ni kidogo. Ndio tukasema wacha tutafutane, wacha tukae pamoja, wacha tuungane, wacha tuunde group ambaye ya CBO ya hii jamii, na tunafanya contribution per month, tunatoa kitu ambaye mmoja wetu akiumia tunasaidiana naye.
Kwa unity ambaye sasa tuko tuliona tumewachwa nyuma, jamii zote zinapata keki katika serikali pia unaona, na sisi tulikuwa tumebaki nyuma na tuko wengi na nika nini, kwa sababu mbeleni hatukuwa tuna hiyo umoja, hatukuwa na chairman. Sasa tuko na chairman, tunaomba serikali pia na kila mtu ambaye anaweza kusaidia hii jamii ambaye ameshikana na chairman wetu Mwalimu Yusuf, unity yetu ni ile kusaidiana na kusaidiana. Tuko katika kampi ya Isiolo pia, kila viongozi wote waweze kuangalia hawa jamii ambayo wameachiwa kwa muda mrefu.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Baada ya kuchagua viongozi wa jamii ya Rerkule, watu kutoka jamii hiyo na viongozi hao wameandaa hafla ambayo imewaleta pamoja wanajamii hiyo wakiongozwa na viongozi wao pamoja nao. Akiongea katika kikao hicho, Yusuf Abdullahi ambaye ni mwenyekiti wa jamii hiyo ameelezea umuhimu wa umoja ili kupata maendeleo.
Mimi kwa jina naitwa Maalim Yusuf Abdullahi Mahad. Na washukuru kwanza hiyo jamii yangu ambaye wamenichagulia kama chairman ya jamii ya hii ya Rerkule ambaye ni moja Sardawa, milango moja ya Sardawa. Kwa hivyo hii lengo yetu sana ya kukutanisha hii jamii ni hii jamii kujuana, kwa sababu hii jamii tangu Isiolo tumekaa zaidi ya maka zaidi ya 40, 50, 60 tulikaa, hatujawahi kutana hivi. Hii pati ya jamii hii ya Rerkule tulikuwa tuko kando, na ilikuwa tunakuwa na miongoni ya majamii zetu tu ya Garre, tunaishi pamoja, tunakaa pamoja, lakini tukawa tumeona kwa baada hiyo muda hiyo yote sisi tuko ndani ya majamii. Jamii yetu wanasema sisi ni watu kidogo, ni watu wachache. Kwa hivyo sisi hakuna kile ambaye kwa hii kaunti ya Isiolo kama jamii ya Garre ambaye pati moja hii ya Rerkule faida yetu ni kidogo. Ndio tukasema wacha tutafutane, wacha tukae pamoja, wacha tuungane, wacha tuunde group ambaye ya CBO ya hii jamii, na tunafanya contribution per month, tunatoa kitu ambaye mmoja wetu akiumia tunasaidiana naye, tunashikana naye, ndio tuna shikanisha hii jamii.
Kwa majina anaitwa Ali Hassan. Na leo tulikuwa tumekutana hapa kama jamii ya Rerkule. Rerkule ni branch ya jamii ya Garre. So leo tumekutana huku kwa tunasherehekea pamoja tukiwa tunaangazia umoja wetu. Leo tumefikisha Mkutano wetu wa pili na tukaita wale ambaye ni RERKULE wote pamoja ili tuweze kuona vile tutaendelea mbele kama jamii zingine. So tulikuwa tumesherekea na tukaomba wa jamii yote iweze kushikana kwa sababu kushikana ama umoja ni nguvu, utengamano ni udhaifu. Leo tumekutana leo tukaita jamii wetu wote ili tuweze kuleta unity pamoja, kuambia jamii yetu iweze kushikana kwa sababu watu ambaye watasaidiana, njia moja ya kusaidiana ni unity. Unity ni muhimu kwa sababu miti moja haiwezi washa moto. So tulijaribu kushikanisha miti zote ile moja ni hiyo iweze moto uweze kuwaka. So leo tulisherekea na furaha na Mwenyezi Mungu ametusaidia na tutazidi kuendelea kushikana na kuendelea kila siku tukiwa tunashikana tukiendelea ili tuweze kusaidia wale hata wako hapa pia tutazidi kuambia wakuje ili tuweze kushikana. Na hai kikao hasa mwenye ametushikanisha ni wazee wetu. Mungu aweze kuwapatia umri mrefu. Chairman wetu ambaye ni Maalim Yusuf, yeye ndo ambaye aliteuliwa kama chairman hivi juzi, lakini sasa tunaona kazi yake inaendelea kuwa mzuri zaidi.
Hata hivyo, wameiomba serikali kuu na ile ya kaunti kuitambua jamii hiyo, kwani kwa muda sasa imekuwa imetengwa.
Maombi yetu ni vile saa hii majamii wameshikana leo na leo ndio wamefanya sherehe. Sasa hii ndio kikao ya nne ya leo, ndio kikao ya mwisho sasa ya hii jamii wa kumalizia na sherehe na furaha, na kila mahali walikutana kutoka Kambi Oda, kutoka LMD, kutoka Kambi Garba, kutoka Olabule, kutoka Kwanjani, kila kona ya Isiolo wameshikana, wamekuja leo ndio wamemalizana. Alafu sasa tunawaomba maombi zetu kwa serikali ya kaunti pamoja na serikali ya hii ya kuu, hata watutambulie, watambue sisi. Hata gavana ile tumejenga, gavana yetu Kayole, dada yetu ambaye senator, madam senator, na tunaomba MP yetu Samal, tunaomba dada yetu Women Rep Amina Abdi Guyo, ajue hii jamii Isiolo iko jamii imesabdawa milango moja inaitwa RERKULE, ambaye ndio vile wewe unaona wingi yao hii. Kwa hivyo wanataka utambue ile chemeni yao hawa, hii jamii wametoa utambue, na hii jamii ukae na hawa, na hii jamii uangalie kimaendeleo wako nyuma. Jamii ya Garre ni wingi kulingana ile kitu hata wanapata kwa kaunti ni kidogo, haisaidii.
Kwa unity ambaye sasa tuko tuliona tumewachwa nyuma, jamii zote zinapata keki katika serikali pia unaona, na sisi tulikuwa tumebaki nyuma na tuko wengi na nika nini, kwa sababu mbeleni hatukuwa tuna hiyo umoja, hatukuwa na chairman. Sasa tuko na chairman, tunaomba serikali pia na kila mtu ambaye anaweza kusaidia hii jamii ambaye ameshikana na chairman yetu Maalim Yusuf, unity yetu ni ile kusaidiana na kusaidiana. Tuko katika kambi ya Isiolo pia, kila viongozi wote waweze kuangalia hawa jamii ambayo wameachiwa kwa muda mrefu, hawana chochote. Hata kitu ya mwisho ni chief, hata chief hatuna. So tunaomba keki ya jamii nzima ikigawiwa, pia serikali iweze kuangalia wao branch ambayo wameacha nyuma ambayo ni RERKULE, ndo leo wamefanya sherehe na umoja wao imepatikana. So tunaomba pia sisi tuko 100% tutashikana na lengo letu ni unity, na tuweze kutambulika na tuweze kuenda kwa lengo moja.
Ni kikao ambacho kiliwaleta pamoja watu kutoka jamii hiyo na kujadiliana kuhusu masuala yanayowahusu.
Qofaan baatu. Wanni sun hin jirtu, abbaa akkasii mataa isaa keessa jirti, jibbaadhaa hin jirtu. Wal dhageettumteen ta'ee akka RERKULE yaarsi toffannaa yaarsi nu dur deemi. Isin RERKULE tana baaneen eetti mata yoo nu jedhan kana jennu. Nam kana nu dur deemu kaa jennu. Akkasuma walitti dhufnee yaarsi kana surree keeyyannee gostitu mataa haa toffattu akkasumitti walii gala. Malee wanni nu sablaa keessa qofaan hin cin kan warra lii keessa qofaa cin hin jirtu. Jechi tokko kan argee jiru kan mana jiran kanaaf kalee lallaga'u jiru bitta RERKULEef maamudin leellaa wal dhabdee waan akkasii deemu jira, waan akkasii illee hin jirtu. Nam wanni akkasii mataa isaa keessa jirtu mataa keessa fuudha.
Takbir. Takbir. Allahu Akbar.
Nu sablawa yoo RERKULE lee ta'an RERKULE sablawa warra aliiti. Gosteen alii sadeen wal harkaa qabu waliin jirra. Namni gargar nu baasee hin ta'u jirtu fuqaraan akkas waliin jirti. Abbaa akkas akki dhibii fudhatte ijibbaan hin jirtu wanni suni.
Markidum inshallah yoo Rabbi jedhe galati Rabbiin badini ba'addaa suni galati gosaan badin. Gostunini Guyyaa kana faraasuu qabdi. Maa jennaani guyyaa kan nam waliin beeknu cufa tanuma wal barate. Dantiin teenne karaa ganu haggositu wal barattu. Hatuu fi kura wal barattu. Ala addoola wal barattu. Gosti tun ammaan tan cuftiisi garriinu tuu fi kuraan cuftiisi ammaan tana naampee bakkuun dhawan taat gabigiin isii. Gargul oltiin beektu, gargul bultiin beektu, mataan qabdu, qar dhibii gosatan. Duun waanum kan laallee Rabbi kheerki kenninnaaf nu namni sadeen tokko waan kana armaan dur fikir.
Bacdigiisii wanni nu arma walitti dhufnee nuyi obboleessa ka obboleettii ka wal qaban kan musaada keen kan nu qarqaarsi keen kan wal kum keen waan keen wal qabanne nu wal qarqarruuf walitti dhufne malee nu gos gargar baasina walitti hin dhufne. Porokayaa'ee ammoo gosa gargar ba'e ka warralii gargar ba'e nu warralii nu Reerkulle ammoo keessa. Wamu tokkollee namni akkanaaf akkan yaa'ee borokaan dirqi yaa'ee dubbii shaawwisa nurraan odeessini nu waliin dhalanne yoo Rabbi wal qabannuuti maamboo beessa nuti irra dubbata nu wole sadeenum arma gadhaabanii isan dur yaatee dhan tanatti sadeenum tana beessa illee sanirraa fuudha nuum sadeen ulaa tokko waliin seenee akkaawuntitti banata haganaafiyyuu.
Waa salaamintihiin afaan Soomaliillee. Duumi Rabbi khairkii nu wafajiin. Rabbi khairkii nu wafajiin. Nu sabdawaani karaa guddoof tufan. Nu gubbaa jirra guddoo saayit guddoo laftan qar waan sabdaan hagan geetti kee jirtu iyyuu hin seenani. Dhageetta yoo sabdawaan kuulleen callaa nagan geette yoo sabdaa jimlaa gayyeedhan isiin ulaala fir dabarte. Dhageetta. Dhageetta. Duub Rabbi khairkii isanii kenninna karaan kun karaa khairkiiti sabdawaan taal jirtullee naatti wal midooftu karaa kanatti agad deebiitu nami garii waan itti fudhatu siyaasaa fa maamboo siyaasaa fa waan sutti fikira siyaasaan harmi hin jirtu gosti walti gad dhuftee wal dhageetu gosirraa deemti gosi wal.